Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Haleluya. Maandiko yanasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka siku ya leo nizungumze ujumbe unaosema Bwana naomba unione. Ni ujumbe, ni ombi. Nikizungumza yale nitakayozungumza yaweke katika nafasi yako. Nikiwa nazungumza, kuna maeneo wewe unaona kwamba unamhitaji Mungu. Katika maeneo hayo hayo umwambie Bwana naomba unione. Katika maneno haya haya Bwana ataponya. Kwenye sifa ameponya tayari, na kuna watu bila shaka watatoa ushuhuda. Lakini kwenye neno pia kuna watu wataenda kupona. Kuna watu wataenda kukutana na Mungu kwa namna tofauti. Kuna watu watakutana majibu. Kuna watu watapata miujiza katika maisha yao. Katika neno hili, Bwana unione, naomba unione. Haleluya, haleluya. Neno hili Mungu kumwona mtu lina nguvu sana na limetumika sana kuonyesha utendaji wa Mungu au kudhihirisha utendaji wa Mungu katika maeneo mbalimbali katika Biblia. Na yule mtu aliyetunga wimbo unaosema ameniona, kuna pambio tunaimba inasema ameniona, ameniona. Mnaifahamu? Jina la Yesu libarikiwe. Mtu anaposema Bwana ameniona, hazungumzi kuona macho, anazungumza jambo kubwa Mungu alilotenda kwenye maisha yake. Kila mahali Bwana alipotumia neno au Biblia ilipotumia neno Mungu ameona, jambo kubwa lilitokea. Kila mahali paliposema kwenye Biblia Mungu aliona au Mungu akaona, muujiza ulitokea. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tarajia jambo kwa kusema Bwana nione, Bwana nione. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema alipokuwa akipita akaona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Nini kilitokea baada ya kumuona? Alibakia kipofu baada ya hapo? Hapana. Haleluya.
Nikupe mfano michache tu. Alienda sura ya 5 kitabu cha Yohana hapo hapo. Alienda kwenye birika ya Bethesda. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu amekuwa hawezi tena, hawezi hata kunyanyuka kwa miaka 38. Biblia inatumia neno, na Yesu alipoona kwamba amekaa hali hiyo siku nyingi, alipofanyaje? Alipoona. Yesu alipoona kwamba mtu huyu amekuwa hali hiyo siku nyingi. Haleluya. Kwani Mungu alipotoa wana wa Israeli Misri alisemaje? Alikutana na Musa Horebu, akamwambia, nimeona mateso ya watu wangu Israeli wanayoteswa na Wamisri, nimeona. Haleluya. Mungu akiona, Mungu akiona, muujiza umetokea tayari. Mungu akiona, baraka imeshuka tayari. Mungu akiona, vita umeshinda tayari. Mungu akiona, umeinuliwa tayari. Mungu akiona, amekutetea tayari. Mungu akiona, umepenya tayari. Mungu akiona, milango imefunguka tayari. Haleluya, haleluya. Hajiri ilitokeaje? Hajiri alifukuzwa, akafika mahali hajui anatoka wapi na anaenda wapi, kote hakuna uelekeo, amechanganyikiwa, hajui anakokwenda, hana pa kuishi, hana chochote, ana mimba ya mtoto, ana mimba changa. Jina la Yesu libarikiwe. Baadaye malaika akamtokea akamwambia Hajiri, tatizo lako ni kushindwa kunyenyekea. Rudi ukanyenyekee kwa bibi yako, yani kwa bosi wako Sara. Una mtoto tumboni mwako na atazaliwa, atakuwa hodari, atakuwa mtu wa vita. Haleluya. Mkono wake utakuwa juu ya shingo za ndugu zake, na mkono wa ndugu zake utakuwa juu ya shingo yake. Kamsemea yule mtoto vizuri, akamwambia rudi. Hajiri akasema, nimemwona anionaye. Haleluya. Nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa sijui natoka wapi naenda wapi, lakini ameniona na mimi nimemwona. Ameniona na mimi nimemwona. Nimemwona yeye anayeniona. Jina la Yesu libarikiwe. Alipomwona, maisha yake hayakubaki kama ilivyokuwa. Biblia imejaa, najaribu kukuonyesha Mungu anaposema ameona. Sikiliza, Biblia inasema Mungu alipoona kwamba Lea hapendwi. Haleluya. Mungu, wangapi hawapendwi? Wanajisikia kama hawapendwi. Kuna watu fulani, kama ni familia, ni ukoo, ni wapi, kama hawakupendi. Haleluya, haleluya, wote mnapendwa. Jina la Yesu libarikiwe. Alipoona hapendwi, Biblia inasema akafunga tumbo la yule anayedhani anapendwa, halafu la Lea likafunguliwa. Mungu alipoona, si kuna mtu anapokea muujiza tayari mpaka hapo? Hujaanza kuhisi muujiza na kutembelea tayari kwamba Mungu amekuona. Mungu kunipa ujumbe huu, kuna mtu leo kaonwa katika jina la Yesu. Kuna aliyekuja kilia, Mungu amemwona machozi yake. Kuna mtu alikuwa ameteseka, Mungu ameona mateso yake. Kuna aliyekuwa na maumivu, Mungu ameona maumivu yake. Kuna aliyekata tamaa, Mungu ameona aliyomchosha. Mungu akikuona hubaki kama ulivyokuwa. Mungu anapokuona. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Vita vilikuwa vikali kati ya wana wa Israeli wanaojaribu kutoroka na kukimbia na majeshi ya Farao yanayowafukuzia kwa karibu na yanataka wakamate. Tunakwenda pamoja. Maandiko anasema Mungu akaona. Imeandika hivi, Mungu akalichungulia lile jeshi ndani ya lile wingu. Mungu alipoliona lile jeshi limeisha. Haleluya. Mungu alichungulia akaliona jeshi la Farao na mbinu zake mbaya na mikakati mibaya, likawa limeisha. Mwambie Mungu aone vita vyako halafu aone kinachotokea. Mungu aone vita vyako halafu aone kitu kinatokea. Mungu aone vita vyako uone kinachotokea. Mungu aone vita ulivyo navyo uone kinachotokea. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akalichungulia. Maana yake Mungu akalitazama, akaliona. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona mateso ya wana wa Israeli, akachungulia na jeshi linalowatesa. Umeona kitu hapo? Akaona mateso ya watu wake, halafu akachungulia anayewatesa. Haleluya. Alipowaona walifika ng'ambo ya pili, wanaimba, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Leo kuna farasi na mpanda farasi waliosimama kinyume na kanisa wanatupwa baharini katika jina la Yesu. Waliosimama kinyume na watu wa Mungu wanatupwa katika jina la Yesu. Farasi na mpanda farasi wametupwa. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Najaribu kuona waliodaka imani, wanaodaka muujiza wao sasa hivi, kwa sababu umegundua Mungu amewaona. Umekuja unalia, Mungu amekuona. Umekuja watu wamekujeruhi, Mungu amekuona. Umekuja amekukatisha tamaa, Mungu amekuona. Umekosa ulichotafuta kwa muda mrefu, Mungu amekuona. Umekosa ulichoomba kwa miaka mingi, Mungu amekuona. Umekosa ulicholilia kwa muda mrefu, Mungu amekuona. Umehuzunishwa kwa miaka mingi, Mungu amekuona. Na Mungu akikuona haubaki kama ulivyokuwa. Mungu akikuona maisha yako hayabaki kama ulivyokuwa. Mungu akiona familia yako inabadilika. Mungu akiwaona watoto wako wanabadilika. Mungu akimwona mume wako anabadilika. Mungu akiona kazi yako, akiona uchumi wako, haubaki kama ulivyokuwa tena. Mungu akuone kwa jina la Yesu. Mungu akakuone kwa jina la Yesu. Mungu akakuone kwa jina la Yesu. Mungu akakuone kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu amewaona magonjwa yao, anawaponya sasa hivi. Wanapokea uzima sasa hivi katika jina la Yesu. Kuna watu wanapokea amani, Mungu ameona mateso yao katika jina la Yesu. Wanapokea amani katika maisha yao katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akafika kwenye barabara kuu katikati ya Yeriko, akainua macho juu, akaona Zakayo juu ya mti. Haleluya. Biblia inasema akamwona Zakayo, akainua macho, alipomwona akamwambia, shuka upesi, kwa sababu leo ugeni Mungu mzima mzima anashinda nyumbani kwako. Haleluya, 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 haleluya. Akainua macho alipomwona akasema, shuka Zakayo upesi, kwa sababu leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Alipofika, Mungu amemwona Zakayo, mwizi akawa mtakatifu, mbinafsi akawa mtoaji, mwenye kudharau watu akaheshimu mpaka maskini. Na Yesu akasema, leo hii wokovu umeingia nyumbani humu.
Kuna watu wanataka wokovu nyumbani mwao. Wangapi wanataka wokovu nyumbani mwao? Mungu aingie nyumbani mwako katika jina la Yesu. Mungu aione nyumba yako katika jina la Yesu. Mungu akuone juu ya ule mti wa shida uliokuwa umepanda juu yake. Mungu akushushe hapo akatembelee nyumba yako katika jina la Yesu. Wokovu uingie nyumbani mwako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naposema maneno haya, tutaanza pokea shuhuda za mfululizo za watu wanasema, mume wangu kaokoka, nani wangu kaokoka, mdogo wangu kaokoka, kaka yangu kaokoka. Nawaambia maneno hayo nimekwisha kutamka tayari. Wokovu umeingia hivyo nyumbani kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema alipokuwa akipita, kabla sijaenda huko, alipokuwa akihubiri neno lake kando ya ziwa Genesareti, akaona wavuvi wameketi wakiziosha nyavu zao, kwa maana hawakupata samaki. Akafanyaje? Akawaona, akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho cha Simon. Haleluya. Mambo yalibaki vile vile, walivua hawakuvua, samaki wachache wengi. Na baada hapo kazi ilibadilika, haikubadilika? Kutoka wavuvi wa samaki kwa wavuvi wa watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutoka watu wanaotembelea mitaa ya Galilaya peke yake, sasa unaweza kuwakuta Samaria, unaweza kuwakuta Yerusalemu mjini wamo, unawakuta Bethania, watu wa masafa, kwa sababu Bwana amewaona wanaosha nyavu, wamekata tamaa, wamekosa samaki. Bwana akawaambia ni zaidi, ukiona na Bwana, maisha ya baada ya hapo ni zaidi ya kuvua samaki. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Walikuwa wanamsikia Pilato kwa mbali, sasa wanatazamana uso kwa uso. Jina la Yesu libarikiwe. Wanamsikia Kayafa kwa mbali, wanaonana, maana wanatembea na mtu ambaye anaingia mahali popote. Jina la Yesu libarikiwe. Amewaona. Watu ndugu fulani walikuja wakakuta mahali wanataka mgonjwa wao waliombeba kwenye machela, wamekosa pa kumpitisha, wakapanda juu. Halafu Yesu alipoona imani yao, haleluya, haleluya. Hebu sema Bwana nione, Bwana nione. Sema mpaka hapo, mpaka hapo nimeshapata majibu tayari. Mpaka hapo nimeshakutana na muujiza. Mpaka hapo nimebarikiwa. Mpaka hapo shetani ameshindwa. Mpaka hapo vita vimekuwa vyepesi. Mpaka hapo. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa umeniona Yesu, kwa kuwa Yesu umeniona, kwa kuwa umeniona, kwa sababu umeniona Yesu, ndani ya machozi niliyokuwa nayo, Yesu umeniona. Tunasema Yesu akamwona Mariamu jinsi alivyolia na wale walioambatana naye walivyolia. Yesu akaona walivyolia. Alipoona walivyolia, akalia machozi, akasema twende mnionyeshe mlikomweka. Haleluya, haleluya. Alipoona wanavyolia. Kuna watu leo Yesu anaona wanavyolia. Kuna watu Yesu anaona wanavyoumia. Kuna watu Yesu anaona leo wanavyoteseka. Kuna watu Yesu anaona walivyo na mahitaji. Alivyoona wanavyolia, akasema nionyesheni mmemweka wapi? Nionyesheni mmemweka wapi? Wakampeleka. Walipompeleka wanalia, na yeye akalia, lakini akasema liondoweni jiwe. Haleluya. Mambo hayabaki pale. Yesu alipopaona walipomweka, hakumwacha mle.
Haleluya. Aliposema nionyesheni mlipomweka, akaenda, alipopaona walipomweka, Lazaro alifufuka. Yesu haoni mambo yakabaki yamesimama. Yesu akiona mambo yanaenda, mambo yanasogea. Yesu akiona vita vyako, maadui wanakimbia mbele yako kwa njia saba. Haijalishi wana nguvu gani, wanatumia uchawi, wanatumia silaha, wanatumia pesa, wanatumia majina. Yesu akishaona hao wameisha, hao wameenda. Yesu akishaona, Yesu alipoliona kaburi la Lazaro halikuwa na nguvu tena ya kumshikilia Lazaro. Yesu alipoliona alisema, twende mnionyeshe hilo kaburi, twende mnionyeshe hilo kaburi mlikomweka. Yesu alipoliona lile kaburi, nguvu ya kaburi iliisha, nguvu ya mauti iliisha. Jiwe liliondolewa na kaburi lilikuwa halina nguvu tena, wala mauti ilikuwa haina nguvu. Maadamu Yesu amefika, ameliona. Haleluya. Alipomwona aliyezaliwa kipofu, tangu kuzaliwa kwake ni kipofu. Yesu alipomwona hakumwona kama wanadamu wamuonavyo. Wanadamu walipomwona walimhukumu, walisema bila shaka ni kipofu kwa kuwa ametenda dhambi, na kama sio yeye katenda, ni laana ya wazazi. Hata hicho wanachoita laana ya ukoo, wacha Yesu akione leo kwa jina la Yesu. Hicho wanachoita laana ya ukoo, laana ya mizimu, wacha leo Yesu akione katika jina la Yesu. Watu walianza kusema hii laana ya ukoo, amezaliwa kipofu, laana ya ukoo. Wakaanza kumhukumu, haoni kwa sababu amelaniwa. Yesu akasema hapana, hakulaaniwa. Hii ni fursa ya Mungu kuzifanya kazi zake. Maadamu ni mchana, kazi leo zinatendeka. Jina la Yesu libarikiwe. Maadamu bado ni mchana, kazi zitafanyika za yeye aliyenipeleka. Hii ni fursa. Ngoja nikutangazie leo, machozi yako ni fursa ya muujiza kwa Yesu. Ugonjwa wako ni fursa ya Yesu kuponya. Na vita vyako ni fursa ya Yesu kupigana vita. Watu kukuchukia ni fursa ya Yesu kukupa kibali. Watu kukukataa ni fursa ya kukubalika mahali pengine. Kushuka kwako ni fursa ya kupandishwa kwako. Kufilisika kwako ni fursa ya kutajirika kwako. Kwake Yesu ni fursa. Umefilisika ili Yesu apate fursa ya kuonyesha anatajirisha. Umeugua, Yesu aonyeshe kwamba ni fursa ya kuonyesha kwamba anaponya. Wamekukataa ili kwamba aonyeshe kwamba ni fursa ya kwamba waliokataliwa ndio Yesu anawafungulia milango. Haleluya, haleluya. Alipoona Lea hapendwi, akamfungua tumbo. Fursa. Unalia hawakupendi, fursa. Sema fursa. Fursa ya Mungu kunitendea. Hivi huna mtu anakuchukia hapa? Kama jirani anakuchukia, mwambie jirani, wewe nichukie tu. Wewe unanitengenezea fursa mimi kumuona Bwana. Haleluya, haleluya. Alipoona hapendwi. Ni faraja kwa wale wote wanaojisikia hawapendwi. Kuna mahali hawapendwi. Leo natoa neno la faraja kwa wanaosikia hawapendwi. Alipoona hapendwi, milango ikafunguka. Waliokuwa kinyume nao tumbo likafungwa, waliokuwa wanamchukia tumbo likafungwa, yeye likafunguliwa. Piga makofi kwa Yesu. Kuna milango inafunguka kwa sababu kuna watu hawakupendi.
Kuna milango inafunguka, narudia tena, kwa sababu kuna watu wanakutakia mabaya. Wakikutakia mabaya inakuwa wazi zaidi, wakiongezeka wanaotaka mabaya inatanuka zaidi, milango inakuwa mipana zaidi. Kuna watu milango inafunguka leo, inafunguka leo, inafunguka leo, inafunguka leo katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akawaambia huyu ni kipofu si kwa sababu amelaniwa, si kwa sababu kuna laana ya wazazi wala ya kwake mwenyewe. Huyu ni kipofu kwa sababu ni fursa ya Mungu kutenda kazi zake. Haleluya. Huyu alizaliwa kipofu kwa sababu ya Mungu kudhihirisha kwamba anafungua macho ya vipofu. Sasa kama hakuna kipofu, watajuaje Mungu anafungua macho ya vipofu? Si mpaka mmoja awepo, na si ndio huyo huyo? Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anajulikanaje anapigana vita kama hakuna mtu ana vita? Si mtu anakuwa na vita halafu Yesu anadhihirisha kwamba anapigana vita vya watu wake. Jina la Yesu libarikiwe. Leo ni siku ya Mungu kukupigania kwa jina la Yesu. Akasema amezaliwa kipofu, kazi za Mungu zifanyike kupitia yeye. Akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka tope kwenye macho, akamwambia nenda Siloamu ukanawe. Sasa sijui hapa alipokuwa na Siloamu birikani palikuwa na umbali gani, na Biblia haijasema nani alimuongoza, kwa hatujui pia kama aliongozwa au neema ile ile iliyompaka tope ilimfanya akaweza kujiendesha mwenyewe huku haoni. Tunachojua alifika. Haleluya. Bila kujalisha umbali alifika na akanawa, na aliponawa akaona, akarudi anaona, akarudi anaona. Sema karudi anaona, akarudi anaona. Walioniona ninapita huku naumia, wataniona ninapita huku narudi huku nacheka. Walioniona ninaenda huku ninalia, wataniona nikirudi huku ninashangilia. Haleluya. Walioniona ninaenda huku kama nimepoteza, wataniona nikirudi kama nimepata, nimejaa. Waliomwona Yakobo akienda na fimbo peke yake mkononi mwake, wamemtisha tutakuua. Siku anakutana anarudi, aliwapa zawadi ya mbuzi na ng'ombe na kondoo na watumwa na wajakazi. Aliyemfukuza akamwambia nitakuua, nitakuua. Siku anarudi alipokea zawadi, alipewa mbuzi wa kutosha. Haleluya. Akapewa na ng'ombe wa kutosha, akapewa na kondoo wa kutosha, akapewa na watumwa, akapewa na wajakazi, maana hakurudi kama alivyokwenda. Jina la Yesu libarikiwe. Akarudi anaona. Aliporudi anaona, watu wakaanza tena, ni yeye au anafanana naye? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kuna nyakati zinakuja utawachanganya watu. Walivyokujua sivyo watakavyokuona. Mapito waliokuona nayo sivyo watakavyokuona baada ya pale. Baada ya kukuona Mungu leo, baada ya Mungu kukuona leo, hautakuwa kama ilivyokuwa tena. Watu wanamwangalia wanasema ni yeye au anafanana naye. Wengine wanasema ni yeye, wengine anafanana naye. Yeye akawaambia ni mimi. Umepataje kuona? Yule ndugu, yule mtu anaitwa Yesu. That man Jesus. Sema that man Jesus. That man Jesus.
Leo sema this man Jesus. Huyu mtu Yesu. Sema kama mwamini, sema huyu mtu Yesu. Huyu mtu Yesu. Huyu mtu Yesu hata niacha kama nilivyokuwa. Huyu mtu Yesu hata acha nidharauliwe. Yule mtu anaitwa Yesu ameniheshimisha. Yule mtu anaitwa Yesu amenifanyia nafasi. Yule mtu anaitwa Yesu ameniondolea aibu. Yule mtu anaitwa Yesu ameniondolea mzigo wa maisha niliozaliwa nao. Ameniondolea fedheha. Huyu mtu anaitwa Yesu amenitukuza. Ameniheshimisha. Huyu mtu Yesu, nampenda huyu mtu Yesu. Namuonea fahari huyu mtu Yesu. Namuonea fahari huyu mtu Yesu. Ninajivuna kwa ajili ya huyu mtu Yesu. Najisikia raha kwa ajili ya mtu huyu Yesu. Najisikia furaha kwa ajili ya huyu mtu Yesu. Najisikia nguvu mpya kwa sababu ya huyu mtu Yesu. Nampenda huyu mtu Yesu. Nampenda huyu mtu Yesu. Nina amani kwa ajili ya huyu mtu Yesu. Ninalindwa kwa ajili ya huyu mtu Yesu. Nimebadilishwa kwa sababu ya mtu Yesu. Nimeponywa na mtu huyu Yesu. Nimeinuliwa na huyu mtu Yesu. Nimependelewa kwa sababu ya huyu mtu Yesu. Niko kama nilivyo kwa sababu ya huyu mtu Yesu. Simama, sema kwa sababu ya huyu mtu Yesu. Yakarabosaka. Yakaraboko yabasata. Huyu mtu Yesu ametenda makuu. Huyu mtu Yesu anatenda makuu. Hata sasa anatenda makuu. Hata sasa anatenda makuu. Anza kupokea muujiza wako. Anza kupokea uponyaji. Amekuona. Anza kupokea haja yako. Amekuona. Huyu mtu Yesu yuko mahali hapa. Aliyeinua wengi atakuinua. Aliyeponya kipofu atakuponya. Huyu mtu Yesu anakubadilisha. Huyu mtu Yesu anakupa upendeleo. Huyu mtu Yesu anakupa nafasi. Huyu mtu Yesu. Rakarabosaka. Yakaraboko yabazanda. Itaramondo yabazanda. Itarabosaka. Yesu yuko hapa. Yesu yupo katikati yetu. Yesu yupo katikati yetu. Malaika zake wako hapa. Nguvu zake ni nyingi mahali hapa. Huyo mtu Yesu yuko katikati yetu. Yuko anatenda miujiza. Yuko anabariki watu. Yuko anainua watu. Yuko anaponya. Yuko anaponya. Pokea. Pokea, usiangalie mtu mwingine. Yesu yuko kazini. Yuko kazini tayari. Ameshaanza tayari. Ameshaanza tayari. Ameshaanza. Ameshaanza. Yuko kazini. Anaendelea. Anaendelea. Anatenda makuu. Anatenda makuu. Anatenda makuu. Anatenda makuu. Yakarabosaka. Yamandarabosaka. Yamashapoko yabazanda. Itaraboko yabagasaka. Imoshopoko yabagaseka. Yeporoboko yabazanda. Iterendo yabazanda raboseke. Bwana Yesu asante. Najua uko kazini. Najua uko kazini. Najua uko kazini. Uko unatenda. Uko unatenda. Angalia imani ya watu wako. Angalia wanaokuamini Yesu. Angalia wanaokuamini Yesu. Angalia watu tayari kupokea muujiza wako. Angalia watu tayari kutembea na wewe. Walio tayari utembee pamoja nao. Uwafanyie nafasi, uwafanyie njia. Yesu uko hapa. Yesu uko hapa. Yesu uko hapa. Yesu uko hapa. Saka ya parabosaka. Ukipenda kuja madhabahuni njoo. Kama unapenda kuja madhabahuni, Yesu yuko hapa. Ukutane naye tu. Yesu amekuona. Yesu amekuona. Amekuona. Ameyaona maumivu yako. Ameona machozi. Ameona fedheha. Ameona aibu uliyokuwa unatembea nayo. Ameiona. Huyu mtu Yesu. Huyu mtu Yesu. Huyu mtu aitwaye Yesu yuko hapa. Huyu mtu aitwaye Yesu anatenda maajabu. Huyu mtu anaitwa Yesu akasema, mtu aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka nikanawa, sasa naona.
Huyu mtu aitwaye Yesu amefanya tope akanipaka nikanawa, sasa naona. Huyu mtu aitwaye Yesu, ukimwita mwenye dhambi, mimi najua nilikuwa kipofu, sasa naona kwa sababu ya huyu mtu aitwaye Yesu. Huyu mtu anaitwa Yesu, huyu mtu anaitwa Yesu, huyu mtu mwenye nguvu isiyo na ukomo anaitwa Yesu. Huyu mtu mwenye nguvu zilizoshinda kuzimu, zikashinda kaburi, zikashinda mauti, yuko mahali hapa, anaponya magonjwa yote, anaponya kisukari. Mtu huyu anaitwa Yesu, anaponya presha. Mtu huyu aitwa Yesu, anaponya figo, anaponya, anaponya, anaponya ini, anaponya kila viungo vinapona, kila viungo vinapona. Huyu mtu Yesu aitwa Yesu anabariki, anatoa watu mavumbini, anawaketisha pamoja na wakuu. Huyu mtu aitwa Yesu anapaka mafuta ya kibali kwa Roho Mtakatifu. Huyu mtu aitwa Yesu anafanya njia ambayo hakuna weza kuizuia katika jina la Yesu. Yakarabosaka, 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 yataraboko yabazanda. Baba, kutana na kila moja, kutana na kila moja Baba, kutana naye, kutana naye, kutana naye, kutana naye, kutana naye. Mtendee Yesu, mtendee Bwana Yesu, mtendee Bwana Yesu. Kutana naye, kutana naye, kutana naye, kutana naye Bwana Yesu, kutana naye, kutana naye, kutana naye, kutana naye Mwokozi, kutana naye, kutana naye, kutana naye katika vita vyake, kutana naye, kutana naye ndani ya vita vyake, kutana na Yesu, kutana naye, kutana naye, kutana naye Bwana Yesu, kutana naye. Yakarabosaka, yatarabosaka, yakarabababa, yatarabosaka. Huyu mtu aitwaye Yesu akutoe hapo, akusaidie, akuinue, akufanyie njia, akufanyie wepesi. Huyu mtu aitwaye Yesu akuhurumie. Yakarabosaka, yakarabosaka, yetarabosaka, yatarababa, yataraboshaka, yatarabokoya baba, yatarabosaka. Leo amekuona, leo amekuona, leo amekuona, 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 amekuona leo, leo amekuona, leo amekuona, leo amekuona, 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 amekuona. Yesu amekuona, Yesu amekuona, Yesu amekuona, amekuona, amekuona. Yakarabosaka, yamandarabosaka. Oh, rabasaka. Jesus. Jina la Yesu ni tamu. Oh, yabasaka. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wote huu ukakataa kabisa, lakini sikupata labda kujikwaa sehemu, sijawahi kujikwaa sehemu yoyote, lakini mguu ulikataa tu, nilikuwa silali kabisa, maumivu makali. Nimenunua kila dawa za aina na aina za maumivu za bei kubwa kwamba zitibu maumivu, lakini hamna. Lakini naona Mungu amenitendea. Nimepata furaha. Mguu ulikuwa unataka kuwa kama mfupi, hata kutembea nilikuwa nimeshaanza kutembea kama vile huu mguu mfupi. Sasa hivi natembea kabisa vizuri kwa sababu naona umekaa kwenye mahali penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio amenitendea Mungu. Asanteni.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimetoka nyumbani nikiwa naumwa. Yaani hata kuja kwenye ibada tu nimeona hivi, hata kama nikaa nyumbani, kama nikupona hata niende tu ibadani nikae tu. Lakini namshukuru Mungu, yaani kipindi cha sifa kilipoanza tu nikajitia nguvu, nikajisikia nimefunguliwa, nikaanza kumsifu Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli ameniponya, nilikuwa naumwa. Mbarikiwe.
Umepona. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa, mkono una mguu unauma, anasikia unakosa nguvu kabisa, nashindwa hata kutembea, mgongo wote unauma, mguu kama vile unataka kuachia, mkono kama vile unakuaje. Nimemwona Mungu.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana amekuponya.